Are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mengi na hatutaki kuzungumza maneno mingi. Ujumbe wetu kwa governor, Mombasa City Stadium, it is the only stadium within Mombasa County, hatuna nyingine. Na kama nilivyosema wiki iliyopita, badala ya kutujengea stadium nyingine, ile moja ambayo tumerithishwa pia mumeweza kuifanya vile ambavyo mumeifanya. Hali yake ni ya kusikitisha, hali yake ni ya kutisha. Huu ambapo haya mambo ambayo mumefanya hapa ndani na zile pesa ambazo mmezichezea ni ushuru wetu. Kwa hiyo sisi tunadai accountability katika ushuru wetu. Ikiwa mumeweza kujenga Mama Ngina Waterfront within a very short span of time na mkamaliza, hii hapa kuna mambo gani? Kila siku tunaona Swahili Port pale, Swahili Port, Swahili Port, Swahili Port. Kwa nini hizo pesa msizilete hapa? Kwa nini mupeleke Kongowea? Kwa nini mupeleke Changamwe? We need reasonability. Tunataka mujibu maswala yetu, tunataka mtueleze pesa za Mombasa City Stadium zimeenda wapi. Kila siku mnasema mnataka kuempower youth. Ikifika wakati wa kampeni mnashika vijana. Hawa vijana ambao mnawalaghai, hawa vijana ambao mnawatumia wakati wa kampeni, kwa nini msiwaekee City Stadium ambayo itaweza kuwaendeleza mbele? Vijana wote ukiwaangalia kina presenter Athman miguu inatisha, kwa sababu wanacheza katika mawe, kwa sababu wanacheza katika mashaza. Tunataka City Stadium ambapo watoto na wajukuu wetu wataweza kucheza, wataweza kujilipa na itakuwa ni kitega uchumi cha kueleweka na cha kujiendeleza. Asante.
People power! People power! Mombasa oye! Mombasa oye! Sisi tumekuja hapa kama wakazi wa Mombasa, kama stakeholders wa Mombasa, kama vijana ambao tunacheza mpira Mombasa. Tumekuja hapa sio kwa masuala mengine. Swala kubwa lililoleta hapa ni masuala ya stadium. Na tumesema stadium hii ilianza 2018. Pesa iliyowekwa ni 1.8 billion. Wale wanajua 1.8 billion ni pesa ngapi, inaweza kujenga magorofa mangapi? Lakini project ilianza wakati wa COVID wakaimaliza, wakasema ati wana deal na masuala ya COVID. So it is enough is enough. Sasa hii tunasema kama wakazi wa Mombasa, talanta za vijana zinakufa mashinani, vijana wameingia katika masuala ya mihadarati, muguka imekuwa mingi, vijana hawawezi kujikuza talanta zao. Yote ni katika masuala ya viwanja vya mpira. Hatuwezi kukubali kizazi kinachokuja kipotee katika masuala kama haya. Pesa ziko katika kaunti, na ninarudia, pesa iko ya kutosha. Ikiwa walimaliza stadium ya Kwale, ikiwa wamemaliza stadium zingine tunaona Kasarani zinaendelea, mbona Mombasa isiendelee? Kwa hivyo wito wetu ni kwa waziri wa serikali kuu na waziri wa kaunti na governor wa Mombasa. Ikiwa kazi imewashinda, watuambie imewashinda. Hii ni aibu, Mombasa ni aibu kubwa. Shame on you. Shame on you all leaders, nimezungumza. Nyinyi ndio tunawategemea muweze kumaliza hii stadium. Hii ni dhulma kwa kizazi kinachokuja. You must be caring. You must love this county. Haiwezekani nyinyi mkawa mnatumia pesa na magari makubwa na magazla mnapita nayo hapa na stadium ziko katika hali hii. Kama wewe ni governor, tafuta legacy. Fanya hata kama ni jambo moja, fanya stadium peke yake. Wacha legacy yako ikumbukwe wewe kwa wakati wako ulifanya stadium. Hatutakukumbuka kwa mambo mengi, lakini jaribu fanya jambo moja tu. Na jambo moja tumekuomba, jambo la stadium. Enough is enough. Vijana wanakufa kwa mihadarati. Let us rehabilitate hii stadium. Leo tutaingia katika stadium hii because enough is enough. Hatuwezi kungoja kila siku tunawangoja nyinyi, tunawapigia kura, tumewapatia rasilimali na tukiwaomba muweze kutimiza ahadi zenyu, hamwezi kutimiza. Kwa hivyo mimi nimeghadhabishwa sana na mambo haya ya stadium, na sisi kama vijana tutapigania haki yetu. We go, we go, we go, we go, we go, we go, we go.
Hii ni haki yetu. Hii ni mali ya umma wewe. Hii ni mali ya umma.